Unaangalia JUU Media.
Vifaa ambavyo vimetolewa kwa njia ya mkopo katika kuwawezesha wavuvi, na hivi ni vifaa, hii ni mitego kwa ajili ya boti ya mita 8. Hizi ni nyavu za mtego wake ni nyavu ya jarife. Kwa hiyo nyavu ya jarife vifaa vyake ndio hivi unavyoviona hapa. Kuna nyavu, kuna kalamu, kuna maboya, kuna kamba mlezi ya juu na chini, uzi pamoja na pesa za ufundi 150,000 wanapewa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo jumla ya vikundi ambavyo vitapewa sasa hivi hapa ni vikundi 17 ambavyo tumeshaanza kutoa, ndio kama unavyoona wanachukua na kwenda nao, na tutaendelea kutoa mpaka tuvimalize vyote 17 kwa leo hii. Na wavuvi, masuala ya fish finder, GPS, kuna mafunzo yataanza baada ya nadhani Jumatatu tu tutaanza mafunzo hayo. Kwa hiyo wavuvi hao wote tutawaita tena, tutawafanyia mafunzo kwenye maeneo yao, tutawafundisha matumizi mazuri ya vifaa ili waendelee na kazi zao. Kwa hiyo tunawaomba na kuwanasihi wavuvi kwa mtego huu waende wakavue nje ya maeneo ya hifadhi ambapo kuna maji mengi, lakini hakuna msongamano mkubwa wa vyombo, kwa sababu ukiingia kwenye msongamano wa vyombo kwa mtego huu utaenda kusongana, ile mitego itakuwa ni tatizo litatokezea. Kwa hiyo tunawaomba sana wale ambao hawajakuwa yani wako maeneo ya hifadhi, basi wasivue ndani ya maeneo ya hifadhi kwa mtego huu, watoke nje ya maeneo ya hifadhi, watavua vizuri na watapata samaki wengi tu kama kawaida.
Nasaha zangu kwa wavuvi ni kwamba wajitahidi kuweza kufanya kazi kwa bidii ili wapate kipato cha kutosha kiwawezeshe kulipa kufanya marejesho ya huku benki, kwa sababu tumewapa vifaa kama mkopo warejeshe, ili wakati mwingine wakija wakitaka boti kubwa zaidi mita 10, mita 18 tuweze kuwapatia. Wavuvi ambao tayari wameshajaza fomu na wanajua utaratibu kwamba wanaanzia ZAFICO, then fomu zao zinakuja benki kwa ajili ya baada ya kuwa zimepitiwa, kwa sababu hapa Zanzibar taasisi ya serikali ambayo inawajua wavuvi vizuri na inajua hao wavuvi ambao wanaweza kukopeshwa hizi boti za ZAFICO, kwa ZAFICO wanazipitia, wakishazipitia wanazileta benki. Sasa wale ambao fomu zao zimeshafika benki, mimi niwahakikishie tu kwamba kwa awamu na wao watapata hiyo mikopo, watapata hizi boti na watapata vifaa vya kisasa, wasiwe na wasiwasi. Benki ya CRDB ipo ikishirikiana na Wizara ya Uchumi wa Bluu na ZAFICO, tuko kwa ajili ya kuwapa huduma hii na kuhakikisha kwamba wanabadilisha njia zao za uvuvi kutoka kwenye njia zile za asili kuja kwenye njia na vifaa vya kisasa kabisa.
Nashukuru, shukrani zangu za dhati nazipeleka kwa rais wetu. Allah amlipe kheri na Allah amuongoze katika uongozi wake. Nimefurahi sana leo tumekamilisha kupewa ile kiu yetu tulikuwa tukihitaji kipindi kirefu sana. Hivi sasa tumepokea baadhi ya vifaa katika uvuvi. Vifaa hivi ni vile ambavyo kwa muda mrefu tulikuwa tuna kiu navyo tuvipate ili tujiendeleze na kujikwamua kutoka katika hali moja kwenda nyingine. Na nalishauri kuwepo na timu maalum ambayo inaweza kuonesha mchango pia na maelekezo, ikiwezekana na darasa maalum la jitihada ambazo zinaweza zikatumika kwa njia ya kusaidia matumizi ya hivi vifaa, kwa sababu wale ambao wanahisi kutakuwa kuna ugumu na wajaribu kuwashawishi na kuwanasihi kwa wasikate tamaa, waendelee kulifuatilia hili jambo, kwa sababu hili ni katika sehemu ambazo ahadi za Mheshimiwa Rais alizizungumza na leo tunathibitisha kwa vitendo kuwa hili limekamilika. Kwa hili nashukuru sana, na kwa upande mwingine kwa hili jambo tutegemee mafanikio mazuri kwetu sisi na kwa serikali. Nia yetu sisi kwa vile tayari tumeshakabidhiwa, tunaahidi kuwa tutatengeneza vizuri na tutafanya vizuri katika utendaji. Pia hata yale matunda ambayo serikali waliyakadiria na sisi tuliyokadiria kuwa tuyapate pia yatakuja vizuri kwa uwezo wa Allah.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.